Leo ndugu zetu wa Wizara ya Mifugo tupo nao hapa katika zoezi maalum kabisa la kuhakikisha tunapewa elimu thabiti juu ya namna bora ya uwekaji kwa maana codes katika mifugo. Maana ni zoezi kama tumesha kulifanya, lakini lilikuwa la kienyeji, kwa maana tulipiga chapa katika njia ambazo hazikuwa tunasema hazikuwa za kisasa zaidi. Lakini leo tupo kwenye mafunzo katika tafsiri ya kwanza kufanya uwekaji chapa katika namna ya kidijitali, na ndio maana tunao watu wa TEHAMA katika hiki kikao. Lakini kubwa zaidi, jambo la kumshukuru Mungu ni kwamba hakuna namna yoyote unaweza ukafanya mipango bora bila kuwa na takwimu sahihi. Zoezi hili hasa sisi watu wa Nanyumbu linatuhusu sana, kwa sababu kwa sasa katika mkoa wa Mtwara wilaya pekee ambayo ina mifugo ya kutosha ni wilaya ya Nanyumbu. Lakini tu licha ya hivyo tayari tulishaanza mipango bora ya kilimo, kwa maana tuna maeneo tuliyoyatenga kwa ajili mipango bora ya ufugaji na kilimo, ambapo kuna maeneo tumeyatenga kwa ajili ya ufugaji. Hasa kwa kupitia zoezi hili tuna imani kwa maana kwamba hata sisi katika wilaya tutakuwa na takwimu sahihi ya mifugo tulionayo, lakini tutaijua hali ya mifugo iliyopo na kiwango cha namna bora ya kuweza kuboresha mifugo yetu.
Hili zoezi lina faida sana kwetu kwa sababu tutaweza kutambua idadi ya mifugo iliyoko katika eneo letu, lakini pia litaenda kudhibiti wizi na upotevu wa mifugo, hivyo itakuwa ni faida kwa wafugaji.
Tija yake kubwa kwanza ni kwenye uwekezaji, kwa sababu itaweza kukaribisha wawekezaji kwa ajili ya kutambua wanyama walioko, ama kwa maana ya mifugo, wana ubora gani, wanaweza kupatikana maeneo gani katika ranchi zetu, lakini pia wale wanaofugwa na wananchi. Lakini pia watadhibiti wizi ambao unaendelea kwenye maeneo mengi kwa sababu ya kutokutambua ng'ombe wanatokea wapi, eneo gani, na hasa sisi ambao tuko mpakani kwa maana ya mpaka wa nchi ya Tanzania na Msumbiji. Lakini pia tutadhibiti
Hili zoezi la utambuzi, moja ni kujua hizo faida za idadi ya mifugo tulionayo. Pili, namna gani mfugaji atafaidika na mifugo yake, kwa maana kuweza kupata masoko, ile fursa ya kuweza kuuza au kufanya biashara kwa faida.